Siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tuko Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, anaizungumzia TCRA, ambapo kwa pamoja tutaangalia ni jinsi gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi pamoja na wadau wa sekta hiyo ya mawasiliano wanavyopata huduma kwa urahisi na kwa wakati zaidi kwa kutumia mifumo hiyo. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Oya, vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Ah, rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
Vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anuani za balozi za nje na zilizopo nchini na anuani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika kipindi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji, tuna sehemu kuu moja tu ambayo ni sehemu ya makala, na makala yetu ya leo tutaiangalia kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA. Na katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kusikia na kuona ni kwa namna gani taasisi za umma na wananchi wanaelewa dhana nzima ya uwepo wa Serikali Mtandao Tanzania. Si hayo tu, tutakwenda kuangalia pia vipi umesaidiaje kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za uendeshaji na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Na nikukumbushe tu, kama wewe ndio kwanza unafungua luninga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, naizungumzia TCRA. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, nikupeleke sasa katika sehemu yetu kuu ya makala. Katika makala yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuona ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi. Lakini si hayo tu, tutaangalia kwa ujumla hii Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kwa namna gani inaweza kufanya kazi zake kwa haraka zaidi, kwa ufanisi na kuweza kuwapunguzia gharama wadau wake. Nazungumzia wananchi wanaotaka au wanaopata huduma hapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Sasa moja kwa moja nikupeleke kwenye makala. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yaani TCRA, ni chombo cha serikali kilichoanzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano mwaka 2003 kwa sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 2003 kwa ajili ya kusimamia mawasiliano Tanzania.
Majukumu yake yako kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni lile la kusimamia huduma za miundombinu ya simu ambayo inajumuisha simu za mkononi, simu za mezani, lakini pia kuna simu za upepo pamoja na mawasiliano au huduma za internet. Kundi la pili ni huduma za posta. Huduma hizi za posta ni zile zinazojumuisha huduma zinazotolewa na shirika letu la Posta Tanzania, lakini kuna huduma zinazotolewa za kusafirisha vipeto na vifurushi, na zaidi ya hapo ni eneo ambalo linahudumia aina mpya au mfumo mpya tulioanzisha wa anuani za makazi pamoja na misimbo ya posta au maarufu kama post codes. TCRA pia inasimamia huduma za utangazaji wa redio, lakini pamoja na television au runinga.
Katika kitengo hiki cha maudhui, kazi tunazozifanya, tunafuatilia maudhui yote yanayotangazwa na vituo vya utangazaji vya hapa nchini. Kuna aina mbili ya ufuatiliaji wa maudhui ya vipindi vinavyotangazwa na TV zetu hapa nchini. Aina ya kwanza tunayoifanya ni ile ambayo tunaita ni real time.
Real time ni ile ambayo ni kwamba tunapokuwa tumekaa moja kwa moja tunafanya ufuatiliaji, yani tunafuatilia kituo kimoja kimoja na kuona kwamba ni kipindi gani kinachorushwa, na hapo ndipo tunapobaini kama kuna kipindi ambacho kinakuwa kimekiuka taratibu na kanuni za utangazaji na kubaini kwamba kuna kosa. Na aina ya pili, passive, ambayo tunapokea malalamiko kutoka kwa wasikilizaji na wanaoangalia vipindi mbalimbali wanapobaini kuwa kuna kipindi ambacho hakina maudhui mazuri na kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na tunapopata taarifa hizo huwa tuna waomba wahusika wa kipindi ambacho kimerusha kipindi ambacho sio kizuri watuletee CD ya kipindi husika, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za utangazaji wanatakiwa watunze recording ya kipindi, vipindi vyote wanavyovirusha kwa muda wa siku 30. Kwa hiyo inapotokea tatizo kama hilo huwa tunawaambia, wanatuletea kipindi, kikiletwa hapa tunakipitia kuangalia kama kweli wamekiuka kanuni za utangazaji. Baada ya kupokelewa hayo malalamiko, aidha yale tuliyoletewa na wasikilizaji au tuliyoyabaini sisi wenyewe, tunayapitia yote kwa pamoja ili kuhakiki kama kweli hivyo vipindi vinakuwa vimekeuka kanuni za utangazaji. Na hatua inayofuata ni kwamba tunawasilisha malalamiko hayo katika kamati ya maudhui ambayo iko chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa sababu ndiyo kanuni iliyowekwa kwa mujibu wa sheria na inateuliwa na waziri wa wizara husika ambayo inahusika na masuala ya utangazaji. Kwa hiyo tunawasilisha hayo malalamiko, wanayapitia na kutolea uamuzi kama wakibaini ni kweli kuna ukiukaji wa kanuni na sheria.
Wizara yetu kama jina lilivyo inaitwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inahabarishwa kwa habari ambazo ni sahihi na wanahabarishwa kwa utaratibu ambao ni sahihi na wanapata maudhui yenye sifa kuu tatu: maudhui mazuri, maudhui ambayo pia ni salama, lakini pia maudhui ambayo hayataleta ukinzani na tamaduni zetu za Kitanzania. Kwa hiyo maudhui mazuri, sahihi na salama.
Sasa katika kutekeleza majukumu hayo, inatekeleza majukumu yake kwa kufanya mambo kadhaa. Moja ni kutoa leseni au kuzifuta. Jingine inalofanya ni kusimamia bei za maingiliano kati ya mitandao na mitandao. Sasa inapobidi pia Mamlaka ya Mawasiliano inaendelea kusimamia utendaji wa hawa watoa huduma wetu mbalimbali juu ya huduma ambazo wanazitoa kama zina ubora au hazina ubora, na ambapo zinakosa ubora basi hatua stahiki zinachukuliwa ili kurejesha ubora ambao ulitarajiwa.
Zaidi ya kutoa leseni, utaona kitu kikubwa ambacho tunakisimamia ni namba. Utaona hizi namba zote zinazotumika katika simu, tuseme mfano namba kama wewe unasema mimi namba yangu labda ni ya Tigo, namba yangu ya Voda, zile namba zote zinatolewa na kusimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano. Sasa ilikuwa ni mchakato ambao mara nyingi ukifanya kwa njia za kawaida unaleta makosa mengi. Saa zingine mtu umempa namba, kwa bahati mbaya kibinadamu unakuta ile namba umempa mtu mwingine.
Lakini katika kufanya hivyo basi tunatoa kwa Kiingereza wengi wanaviita technical specifications au technical standards kwa huduma ambazo zinatolewa na hao watoa huduma wetu. Kwa hiyo TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kuwalinda watumiaji wa huduma zile. Tunawalinda kwanza kwa kuwaelimisha haki zao kama watoa huduma, lakini pia tunawaelimisha juu ya wajibu wao kama watumiaji wa huduma zile.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika utekelezaji wa majukumu yake ina wadau wakuu watatu, wakiwemo watoa huduma, watumiaji wa huduma pamoja na serikali. Na uwepo wa serikali mtandao unahamasisha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa njia ya kielektroniki. Hivyo basi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, imechukua hatua gani katika kusimamia utekelezaji wa serikali mtandao hapa nchini?
Mamlaka ya Mawasiliano, kitu kikubwa cha kwanza kilichokifanya ni kuhakikisha kwanza tumekuwa tuna wataalamu, na wataalamu hawa wanakuwa wanaelimishwa na kuboreshwa siku baada ya siku ili kuweza kuhakikisha kwamba cha kwanza sio tu wanaweza kutumia hiyo mifumo, lakini wao ndio wanaweza kutusaidia kutambua ni mifumo gani ambayo inaweza kutumika ili tuweze kuachana na ule utamaduni wa mifumo ya kawaida ambayo tulikuwa tunatumia mifumo ya makaratasi na mafaili. Kwa hiyo mamlaka ilianza kwa kuhakikisha kwamba imefanikisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama sasa hivi utaona mamlaka ya mawasiliano hatuna tena ule utamaduni wa kuandika kwenye makaratasi au kutembeza mafaili. Kwa hiyo mifumo yetu yote humu ndani ya mawasiliano na mafaili imebadilika na imekuwa ya kielektroniki. Hii utaona imerahisisha vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, ufanisi wa kazi, kwa sababu hakuna tena kusubiri ya kwamba mtu ndo aje akachukue faili au achukue karatasi akuletee. Ina maana unatumiwa ile kazi unaifanya na ukimaliza unahakikisha hapo hapo umeituma kwa mtu mwingine. Kwa hiyo imepunguza sana ule muda ambao tulikuwa tunatumia kufanya kazi.
Tumeweza sisi kama TCRA kuanzisha tovuti yetu ya mamlaka ambayo hii inaweza kufikiwa na Watanzania wote, zikiwemo sasa taasisi za umma, za serikali pamoja na mashirika yake. Na hii lengo lake ni kutoa taarifa juu ya kazi zetu, kwa sababu hizi kazi kama nilivyosema zinahusiana sana na eGA. Kwa hiyo ni vema wananchi wakazipata, lakini pia na watumiaji wengine kutoka taasisi za umma za serikali pamoja na wizara mbalimbali zikajua na zinapata. Kwa hiyo ni kuwezesha urahisi wa kuzifikia. Lakini kwenye tovuti ile tumetoa au tumeweka taarifa nyingi sana, zingine za kuelimisha, zingine pia za rejea, na zingine ni za tuseme za kutahadharisha au kutoa tahadhari kwa mambo mbalimbali. Zote ziko kwenye hiyo tovuti yetu. Kwa hiyo kwa mambo mawili haya yanasaidia sana utekelezaji au utendaji wa serikali mtandao au wakala wa serikali mtandao.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka. Samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Serikali Mtandao inahamasisha utoaji huduma kwa wananchi kwa njia ya kielektroniki, na katika kutekeleza hilo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika utendaji kazi wake imeweka mifumo mbalimbali.
Kwa hiyo utaona kule nje tuna wadau wawili, wale wanaotoa huduma na wale wanaotumia huduma. Kwa hiyo mamlaka imeweka cha kwanza mfumo wa kielektroniki ambao unawafikia wale wadau wa nje ambao ni tovuti yetu. Tovuti yetu ambayo inapatikana kwa anuani ya www.tcra.go.tz ambayo inapatikana kwa ajili ya matumizi ya wadau wetu. Katika tovuti ile kuna inatoa huduma za aina mbili, moja za kutoa taarifa, lakini pia tumeweza kuweka mifumo ambayo inamwezesha mtu na yeye kuturudishia. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatufanya tunafanya mawasiliano, sio tu ile tovuti ambayo inakufanya tu unakwenda unasoma na unamaliza. Hapana. Utaona katika hiyo tovuti yetu tuna anuani za baruapepe ambazo kama mtumiaji wa mawasiliano ya internet au ya simu ana tatizo lolote lile, anaweza akatumia baruapepe ile kwa ajili ya kutufikishia maoni au kama ana malalamiko na nini.
Tuna mfumo ambao unahusika na masuala ya usalama mtandaoni.
Mfumo huu unapatikana pia kwa nje, watu wanaweza ku-access. Ukienda kwenye tovuti yetu, ukiingia kwenye TZSAT utapata taarifa nyingi sana ambazo ni za kiusalama mtandaoni.
Tumezindua mfumo mmoja ambao umetuonyesha kwa kiasi kikubwa sana umeweza kusaidia. Mfumo huu unacheki na kuhakikisha kiwango cha kifaa chochote kile cha mawasiliano ya kielektroniki. Mojawapo ya leseni ambazo Mamlaka ya Mawasiliano inazitoa ni kwa wale ambao wanaomba leseni ya kununua kwa jumla na kuleta kutoka nje vifaa hivi vya mawasiliano. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano imeweka huo mfumo ambao ni mfumo ambao ni wa elektroniki, lakini pia unatumia njia za tovuti, kwa lugha ya kigeni tunauita online type approval, ambako inamwezesha sasa mtu kuingia kwenye huo mfumo kuwakilisha maombi yake. Yale maombi yatafika huku kwetu, yataingia katika mfumo wa ndani wa kielektroniki, tutaufanyia uchambuzi, tutamrudishia majibu, na mojawapo ya majibu kama kile alichokiomba ni sahihi, utaona kabisa kila idara husika, kuanzia idara hii ya TEHAMA, idara ya fedha ambayo itampa sasa invoice kwa ajili ya malipo, kila mmoja atapita katika hatua yake bila kukutana. Na baada ya hapo yule aliyeomba yale maombi, utaona moja kwa moja ule mfumo unampelekea invoice, anapewa utaratibu wa kulipa ambao na wenyewe ni wa kielektroniki, hana haja ya kuja kulipa hapa kwetu, na ataturudishia majibu ameshalipa. Mfumo ule utaendelea tena ndani wa kuandaa ile leseni yake. Kwa tutampa taarifa leseni yake iko tayari katika mfumo huo huo, na atapojibu kwamba nitakuja tarehe fulani, mtu atapata barua pepe na yale maandalizi yatafanyika.
Lakini pia tuna mfumo sasa mwingine wa processes zetu. Hii tunaita quality management system. Kwa processes zetu ziko documented, na kwa kupitia process hizi ndio maana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania au TCRA iko ISO certified. Kwa hiyo sisi ni ISO certified kwa sababu tuna processes zetu ambazo ziko well documented. Lakini tuna mifumo mingine ya library. Kwa hiyo library system yetu pale hapa kwetu pia iko electronized, iko digitized. Pia unaweza ukaifikia through our website.
Pia tuna mfumo ambao tunaita anuani za makazi, na wenyewe ni mfumo ambao umekuja, ulianza watu waliutambua tu kwa kwamba tulianza kuweka vibao kwenye mitaa na kuandika namba za nyumba, lakini tumekuja kuboresha ule mfumo hivyo kwamba utakuwa ni mfumo wa kielektroniki ambao utaweza kutumika na watu wengi sana. Sasa hivi unataka kupata anuani ya mahali popote pale, utaweza kuingia kwenye huu mfumo wetu na kuweza kutumia na kuweza kupata anuani sahihi ya mahali popote pale unapokwenda.
Mfumo wa anuani za makazi na postcode ni mfumo ambao unaweka utaratibu mpya wa kumtambua mwananchi kutokana na mahali anapoishi. Wananchi wengi hawana anuani kwa sababu mifumo ambayo ilikuweko huko nyuma ilikuwa inataka uwe na sanduku la barua tu ndo hapo uwe na anuani. Lakini huwezi ukaamini kwamba katika nchi yetu masanduku ya barua yako 173,000 tu, na wananchi ambao wanaweza wakawa na anuani ni zaidi ya milioni 20. Sasa mfumo ambao serikali imeuanzisha ni kwamba wewe mwananchi lazima utakuwa na mahali unapoishi. Sasa mfumo huu unataka ukutambulishe wewe kutokana na pale ambapo unaishi. Kwa hiyo tutakuwa na utambulisho wa namba ya nyumba, utambulisho wa barabara au mtaa ambao hiyo nyumba ipo. Halafu kutakuwa na namba inayotambulisha eneo unalokaa. Hiyo ndio inaitwa postcode. Kwa hiyo anuani mpya kiufasaha inakuwa na namba ya nyumba, au tuseme unaanzia jina lako wewe au jina la taasisi, halafu unasema iko nyumba namba fulani, halafu unasema barabara ile ambayo nyumba ipo, na unataja postcode ambayo inawasilisha eneo hilo ambapo wewe unasema uko. Tumeshaweka mfumo wa utunzaji wa hizi anuani ambazo tunaita hifadhi data. Hifadhi data hii Kwa Kiingereza inaitwa National Addressing and Postcode System. Na kwa kutumia TEHAMA, utaalamu wa TEHAMA, tunaweza tukaona anuani zilizoko mahali ambapo tayari mfumo huo umeshakamilika. Kwa mfano sasa hivi ukienda maeneo ya mjini katikati utaona nyumba zimepewa namba zile za njano, na pia utaona nguzo za majina ya mitaa na mabarabara mpya.
Itawawezesha watoa huduma wa aina mbalimbali. Tuseme mfano watoa huduma wa huduma za dharura kama watu wetu wa zimamoto, magari yanayochukua watu ambao ni wamepata ajali au ni mahututi, ili kuweza kupata taarifa ya kwamba mtu amekupigia simu anakuambia yuko wapi, mfumo huu utamwezesha kuweza kuutumia. Lakini pia tumeongeza sifa katika kama nchi kwa wenzetu huko nchi za nje, ambako sasa mtu anakuja Tanzania anakuwa na anuani ya kwamba tokea ametoka labda ni uwanja wa ndege au katika amefika na basi, anajua kabisa nikisema nakwenda mahali fulani, nikiingiza zile taarifa katika labda tuseme kwenye simu yangu kwa kutumia program nyingi tu ambazo zipo, inakupeleka moja kwa moja na kuweza kuelewa kwamba unakwenda wapi.
Kwa upande wa serikali, mifumo yetu ambayo hii inaongeza ufanisi na tija. Kwa mfano, tunapoweza kutoa huduma kwa njia ya elektroniki, maana yake mtu hahitajiki kutembelea ofisi zetu physically. Kwa hiyo aliko kule kule anaweza akaweza kufika kwa kutumia elektronic akapata taarifa, au akaweza hata kutuma vitu vyake kupitia mfumo ule na ndani kwa ndani ukaweza kuhudumiwa na bila wewe kuja. Sasa katika hilo ukijumuisha kwa mtu mmoja mmoja, unaweza ukakuta mchango unaotokana na kuondoa hitajio la mtu kusafiri na muda anaotumia kwa serikali kuna mchango mkubwa sana kiuchumi, lakini pia hata kwa mtu mmoja mmoja. Lakini pamoja na hayo, hata ufanisi wenyewe lazima utakuwa tofauti na mtu ambaye angeamua kufunga safari kuja kupata huduma zetu. Lakini pia hiyo inavuta wadau wengi wa sekta ya mawasiliano kutumia huduma zetu kuliko ambavyo wangeweza kutumia njia nyingine. Na hiyo pia tumegundua kwamba inachochea sana ule utii wa sheria na kanuni zinazoongoza sekta hii.
Lakini imeweza kutoa taarifa nyingi ambazo zinamsaidia mtu yeyote yule ambaye anataka kupata taarifa kuhusu TCRA, hata watu ambao wanataka kuanza kufanya biashara akiwa ni nje ya nchi au yuko hapa hapa nchini, anaweza akaingia kwenye tovuti yetu na akapata taratibu zote zile za kuomba leseni, akapata kuweza kuelewa kanuni zetu, akapata kuweza kuelewa vitu huduma nyingine nyingi ambazo zinatolewa na mamlaka. Ufanisi wa kazi, kwa sababu hakuna tena kusubiri ya kwamba mtu ndo aje akachukue faili au achukue karatasi akuletee. Ina maana unatumiwa ile kazi unaifanya, na ukimaliza unahakikisha hapo hapo umeituma kwa mtu mwingine. Kwa hiyo imepunguza sana ule muda ambao tulikuwa tunatumia kufanya kazi. Lakini cha pili, imetupa nafasi ya kuwa na muda wa ziada. Hivyo kwamba ule muda tulikuwa tunatumia mwingi sana katika kuandika na kutembeza mafaili, sasa hivi tunautumia sana ndani kwa kuweza kuendeleza sasa zaidi, kuboresha utendaji wetu wa kazi, kwa sababu hii mifumo ya kielektroniki inahitaji uiangalie, uirekebishe, uiboreshe ili iweze kulingana kweli na mfumo wa kawaida wa utendaji kazi, lakini kuweza kuboresha kule ambako sasa changamoto zinaonekana, kwa sababu utajua huu ni mfumo mpya, kuna vitu vingi ambavyo unakuta labda havikuingia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo tumepata muda mrefu sana wa kuweza kukaa na kuweza kujaribu kuangalia tulichokitengeneza, je, kinafanya kazi sawa sawa na jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pale mwanzoni. Utakubaliana na mimi kwamba hii mifumo ya kielektroniki ni migeni. Imeanza huko katika nchi za wenzetu za bara la Ulaya na zimekuja hapa kwetu. Lakini kitu kikubwa ambacho tunafarijika japokuwa changamoto zipo ni mwitikio wa Tanzania. Na ili uweze kutumia hizi huduma zetu, ina maana kwamba lazima uwe na mawasiliano ya internet. Hauwezi kutumia mifumo ya kielektroniki kama huna mawasiliano ya internet. Lakini kitu kimoja ambacho tumekiona sana ni kwamba watu wengi hawakuchukua tahadhari. Kwa hiyo tumekuta watu wengi wanapata changamoto za kupoteza taarifa zao, Kutokuwakilisha taarifa zao kwa njia ambayo iko sahihi. Kwa hiyo mtu unakuta amekaa anajua amewakilisha, kumbe hajawakilisha, unakuta anaanza kulalamika kwamba bwana, nimefikisha maombi yangu kwa muda mrefu sijapata majibu. Kwa hiyo hapa changamoto kubwa ni elimu, ufahamu. Na kwetu ni changamoto, lakini pia ni fursa ya kuweza kuelimisha umma, kwa sababu tunavyowaelimisha kuweza kutumia fursa hizi za mifumo ya kielektroniki, tunawasaidia pia na wao kuweza kutambua zaidi matumizi ya internet na kuweza kutumia zaidi katika maeneo yao mengine.
Na hii elimu ni kwa maeneo mawili. Moja ni katika matumizi hata ya simu walizonazo wao wenyewe. Ananunua simu lakini matumizi yake ukiacha ile kubonyeza kupokea simu au kubonyeza kupiga simu au kupokea message, matumizi mengine tumeona au tunadhani umma hawayajui. Sasa hiyo ni changamoto kwetu, lakini changamoto yetu tunaita ni ya manufaa kwa sababu likifanyiwa kazi inapungua au inaisha. La pili ni ule upungufu sasa wa mawasiliano ya internet, kwa sababu internet pamoja na kwamba simu sasa zipo nyingi zenye uwezo huo, kule kufikika kwa signal, zenye kufikika kwa huduma yenyewe maeneo mbalimbali ya Tanzania hakujakidhi. Kwa hiyo kuna upungufu wa mawasiliano ya internet kwenye maeneo mbalimbali. Unaweza kukuta watu wana simu zinazoweza kutumia internet, lakini internet kwa maeneo yale haipo. Hiyo tunaiona pia nayo ni changamoto.
Changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kwamba tunatamani kutoa huduma kwa wananchi wote, yani bila kubagua kwamba huyu yuko kijijini, huyu yuko mjini. Lakini utaona kabisa kwamba serikali imefanya jitihada kubwa sana ya kuweka mtandao wa internet katika nchi nzima. Serikali imefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tumekuwa tuna mtandao wa internet ambao unapeleka taarifa zetu nje ya nchi, ambao tunaita undersea cables, ambazo zinapeleka taarifa zetu za internet nje. Lakini bado hatujaweza kufika maeneo mengi makubwa nje ya miji ambako kuna changamoto za mawasiliano kutokana na ile mifumo ilivyokaa. Ni changamoto, lakini nimekuambia pia ni fursa, kwa sababu serikali imeshaliona hilo kupitia mfuko wa fursa kwa mawasiliano kwa wote, imeweza kutoa ruzuku kubwa ambayo inawezesha ile makampuni ambayo yanakuja na kuweza kuhakikisha sasa wale wananchi ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kutumia hii fursa kutokana na mawasiliano kuwa ya shida kule waliko, basi na wao wanaweza kupata hii fursa na kuweza kuitumia.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu, unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anuani za balozi za nje na zilizopo nchini na anuani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Ikiwa eGA ina jukumu la kusimamia na kuratibu jitihada za serikali mtandao hapa nchini, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekuwa ikishirikiana na eGA katika kuhakikisha matumizi ya TEHAMA yanaimarika.
eGA ni chombo cha serikali na majukumu ambayo eGA inafanya yanategemea sana na huduma ambazo sisi tunazisimamia. Nilieleza kwamba eGA ili kurahisisha mawasiliano yake tumeweza hata kukaa pamoja tukakubaliana kwamba kuna matumizi ya rasilimali ambazo sisi tunazisimamia kwao yanaweza kawa ni sahihi zaidi Kuyaratibu.
Mojawapo rasilimali katika mawasiliano ya mtandao ni namba. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano imetenga namba ambazo imezipa eGA kama msimamizi. Kwa hiyo mdau mwingine yeyote yule wa serikali ambaye anataka kutoa huduma za serikali mtandao, kama ilivyokuwa huko zamani walikuwa wanakuja Mamlaka ya Mawasiliano na kuziomba zile namba, sasa hivi usimamizi wote ule umepelekwa eGA. Kwa hiyo eGA inatumia nafasi ile kuweza kuona kwamba ina hiyo rasilimali nyingi kiasi gani na kuweza kuzihamasisha sasa taasisi nyingine za serikali kuweza kutumia fursa ya rasilimali ile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi.
Sasa hii inawezesha taasisi ya serikali kuweza kuwafikia walengwa wengi kwa wakati mmoja kwa kuwatumia ujumbe mfupi. Mfumo huu unatumia namba ambayo tumekubaliana na TCRA ni nyota 152 nyota 00 reli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile ukiingia utapata hizo tofauti tofauti, huduma tofauti, labda ni uchaguzi, mambo ya uchaguzi au TAKUKURU au EWURA.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifika pale EWURA unaingia, basi utapata hizo taarifa za mafuta.
Aha, kwa hiyo ukibonyeza hiyo namba ndo huduma zozote unazozihitaji wewe kati ya hizo taasisi na wizara ambazo zimejiunga humo ndani, na sio kwamba ilijitenga kwamba EWURA wana namba yao.
Ndo. Yes. Hapana, sasa tulifanya hivyo kusudi kwa sababu kwa kuangalia nchi nyingine huko nje walishapata matatizo kwamba waliacha hizi namba zikawa kila taasisi wanaenda kuchukua namba yao.
Sije. Aha. Mm. Mm.
Matokeo yake ikawa kwamba haifahamiki namba ili ipi ni ya serikali. Kwa hiyo sisi tumechukua hiyo au kwa makubaliano na TCRA na serikali imekuwa reserved namba 152 kuanzia 00 mpaka 99 kwa ajili ya matumizi ya serikali.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo taasisi za umma zinazohitaji hiyo huduma zinakuja, tunaangalia wanachohitaji kufanya, halafu wanaruhusiwa, wanaenda kulipia TCRA, wanapewa hiyo namba. Maana yake ni kwamba ukiona zile jumbe fupi zinaanzia na 152, maana yake hii ni huduma ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo hutoona 152 nyota 152 nyota namba hapa, sio huduma ya nje, ni huduma ya ndani ya serikali, ni taasisi ya serikali.
Yes.
Kwa hiyo tumeweka hivyo kusudi ili wananchi waweze kujua kwamba hii ni huduma ya serikali, na hata hivyo pia kuifanya iwe endelevu.
Mhm.
Na mpaka sasa hivi tuna watumiaji taasisi zimefika 182.
Lakini eneo lingine ambalo tuna special interest ni kuona ni jinsi gani kwa haraka sana tunaweza tukasogeza huduma zile zinazowezekana kwa njia ya simu, kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wengi hawawezi kufika kwenye kompyuta au kwenye internet, lakini wanazo simu. Kwa hiyo tukiweza kuzipeleka karibu kwa simu, tunaweza tukawa tumeweza kusaidia sana Watanzania.
Lakini Mamlaka ya Mawasiliano imetenga namba fupi tunaziitaga na short code ambayo ni 108 ambayo itakuja kutumika na eGA serikali mtandao kuweza kuhakikisha kina kituo cha mawasiliano ili sasa kuweza kupokea, kwa sababu utaona serikali kwa ujumla wake imeingia katika huu mfumo wa kielektroniki, lakini kwa kuipa eGA namba ile inaiwezesha sasa eGA kuweza kupata mrejesho kutoka kwa wale ambao wanatumia hizi huduma za serikali za kielektroniki. Kwa sababu unajua unapopata mrejesho ndo pale ambapo unaweza kuboresha zaidi. Unaweza kuwa unatoa huduma ukijua unatoa sahihi, kumbe kuna vitu vingi ambavyo vinawakwaza watu. Lakini sio hiyo tu, wataalamu wako wengi ambao wako nje ya mfumo wa serikali. Kwa hiyo wataalamu wale wanapata fursa pia ya kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha. Japokuwa wengine wanaweza kuwa wanatoa maoni kwa kutoa changamoto, yani labda kusema mfanye vizuri nini, lakini kile wanachokisema mkikipata mnaweza kukitumia katika kuboresha zaidi. Ushirikiano mwingine mkubwa ambao Mamlaka ya Mawasiliano inafanya na eGA, utakubaliana na mimi kabisa, ili hii mifumo iweze kufanya kazi na iweze kupatikana wakati wote, kunahitajika usalama katika mitandao. Na serikali ililiona hilo ya kwamba serikali imeingia kwa kasi kubwa sana kwenye matumizi ya kielektroniki. Na hapo hapo tathmini ikaanza kufanyika, ikaonekana sasa kumeshaanza kuwa na matukio mengi ya kiusalama. Kwa hiyo kwa kupitia sheria ya mtandao na posta ya Mamlaka ya Mawasiliano iliweza kuweka kifungu ambacho kilielekeza Mamlaka ya Mawasiliano kuanzisha kituo ambacho tunakiita kituo cha mwitikio wa matukio ya kiusalama.
Ya dharura, kwa Kiingereza tunaita Computer Emergency Response Team. Kituo kile kilipoanzishwa, ambako kilianzishwa mwaka 2015 mwezi wa 5, kilipewa maelekezo kabisa kwamba mtu ambaye ataanza kupata fursa au kuweza kutumia huduma zinazotolewa na kituo hichi ni serikali. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, kituo kilipokuwa kinaanzishwa tuliweza kufanya kazi karibu kabisa na eGA kuweza kuelewa kwamba serikali itahitaji kusaidiwa nini katika masuala ya utaalamu wa usalama katika mitandao. Kwa hiyo kituo hicho kiko na kinafanya kazi karibu sana na eGA. eGA imetoa maofisa wataalamu wake ambao wanafanya kazi moja kwa moja na kituo hichi, kwa sababu utaelewa ya kwamba matukio ya kiusalama katika mtandao ni matukio ambako kwa muda mfupi sana yanaleta majanga makubwa sana. Kwa hiyo kumekuwa kuna uhitaji wa kuhakikisha kwamba kuna maofisa ambao wamepewa dhamana ya kuwasiliana moja kwa moja ili kuweza kuchukua hatua pale ambako tunaona kuna tatizo lolote lile la kiusalama linatokea. Lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano imeweka mifumo ambayo inaisaidia eGA kuweza kuangalia mawasiliano yanavyofanyika, kama kuna viashiria vyovyote vile ambavyo vinapelekea kuleta mahatarisho yoyote katika mifumo, na kuweza kuwapa taarifa na kuweza pia kushirikiana na hao maofisa yake kuhakikisha kwamba maafa hayawi mikubwa. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano imeshirikiana katika maeneo hayo kwa kiwango kikubwa sana na eGA, na ninaamini imeiwezesha eGA kwa kiasi kikubwa kufanya kazi zake, lakini sio eGA tu bali serikali kwa ujumla kuweza kuona kwamba hii mifumo inaendelea kutumika na tunatimiza lile lengo la kuwafikia wananchi kwa njia ya kielektroniki.
Kwa wale ambao wanataka kufika katika ofisi za wakala ya serikali mtandao, naizungumzia eGA, ofisi ziko katika jengo la utumishi, barabara ya Kivukoni, jijini Dar es Salaam.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Katika majukumu tunayopewa, kwanza tuna vigezo vya juu vya kufikia, viko juu. Kwa hiyo tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio ya juu zaidi. Na katika suala hili la anuani za makazi, tutegemee kwamba sisi ni chachu, tunaweka chachu, na kwa sababu tunashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa, tunategemea kwamba wao watafanya kazi ile ambayo wamepewa na mamlaka zinazohusika. Sisi tutapata ile data ambayo wao kule wanatupatia, na ile data tunataka ifanye kazi za kitaalamu. Kama nilivyokuambia kwamba ni vyema tuweze kuwa na wataalamu ambao watachukua hizi data wazifanyie kazi, wataalamu wa mifumo wafanyie kazi. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wengi watatumia anuani za makazi, watu wengi watakuwa na anuani za makazi, watu wengi watafaidika na anuani za makazi.
Kwetu wategemee kupata huduma bora na salama za kielektroniki kwa kupitia mitandao yetu ya simu, lakini hata mitandao ya internet kwa hapa nchini. Nasisitiza wategemee kupata huduma bora na salama. Hiyo na salama ndio nafikiri nimeipa kipaumbele. La pili, kwamba wategemee huduma bora zaidi na hasa za utangazaji wa redio pamoja na televisheni. Maana sasa hivi baada ya kuwa tumehama kwenye mfumo wa analojia kuja kwenye dijitali, tumefungua fursa nyingi sana kwenye eneo la utangazaji. Kwa hiyo wategemee kuwa na channels nyingi sana, lakini za maudhui mbalimbali na zenye upendeleo mbalimbali, kwa maana ya interests mbalimbali. Lakini elimu zaidi kwa umma tumeipa kipaumbele kwa sababu kama ambavyo nilisema, changamoto zilizopo ni watu kuwa na kutoelewa zaidi kuhusu matumizi tu hata ya vifaa ambavyo wanavyo wao wenyewe kama simu, kompyuta. Kwa hiyo tutegemee kuendeleza kujenga uwezo kwa watu wetu kupitia njia mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha juu ya namna bora za kutumia vifaa vile. Lakini mimi nadhani kitu ambacho wangetegemea pia zaidi wa Tanzania na hata ambao si wa Tanzania ni fursa nyingi zaidi za uwekezaji hapa kwetu nchini, kwa sababu eneo la mawasiliano ni eneo ambalo ni wezeshi. Kwa hiyo bila mawasiliano hata uwekezaji Hauwezi ukawa wa kuridhisha.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Natumaini mpenzi mtazamaji umejifunza mambo mengi sana kupitia makala hii ya Mamlaka ya Mawasiliano. Umeona ni kwa namna gani utendaji kazi wao ulivyo rahisi zaidi. Mimi nataka tu nikwambie jambo moja na nitahubiri siku zote. Jamani, maisha ili yawe rahisi lazima TEHAMA ihusike. Unapofunga mifumo yako katika utendaji kazi wako au katika ofisi yako, kazi huwa rahisi zaidi. Hauhitaji kutumia nguvu zaidi, haikupotezei muda, na wala huwezi kutoka majasho unapoweza kutumia TEHAMA. Kila kitu ni rahisi tu. Na nikukumbushe tu jamani, tumetoka kwenye ulimwengu wa zamani, tuko kwenye ulimwengu wa kisasa, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu wa TEHAMA. Tutaendelea kuhubiri TEHAMA mpaka uielewe vizuri, ujifunze vizuri na ujue faida za matumizi ya TEHAMA. Mimi muda hauniruhusu kubaki ndani ya studio. Nikukumbushe tu tunakutana kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku hapa hapa TBC. Tukutane tena Jumanne ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwaherini.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia habari mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA kwa